Still on matters politics, in a section of Ukambani leaders led by former Machakos Senator Johnstone Muthama hit out at the Jubilee administration, accusing it of illegally outlawing demos by Kenyans. The leaders, who included Makueni Member of Parliament Daniel Maanzo, Kaiti Member of Parliament Joshua Kimilu, said it was the democratic right of Kenyans to engage in peaceful demonstrations. They were reacting to the ban on anti-IEBC demos in Nairobi, Kisumu and Mombasa.
Sheria ya Supreme Court na uamuzi ulisema kwamba uchaguzi ufanyike kulingana na mujibu wa sheria zilizowekwa. Sasa badala ya Uhuru kukaa na kukubali tufanye uchaguzi kulingana na sheria, alijaribu kubadilisha hizo sheria. Kwa hivyo ndio tukaamua kutumia sheria na kwa kupinga mambo hayo ambayo ni ya uchafu na inarudisha nchi yetu za karne zile zilizopita, wakati tulikuwa tuna upinzani mkubwa sana wa serikali zile zilikuwa mamlakani zikikataa maoni ya Wakenya.
Huwezi badilisha katiba kwa kupitia sheria ya bunge. Katiba inabadilishwa na wananchi kwa kupitia referendum ama sehemu zingine bunge ikiwa 2/3. Hii bunge iliyoko sasa haiwezi fika 2/3 kama NASA hawapo. Walijaribu hata kununua 20 MPs wakashindwa. Hakuna 2/3. Kwa hivyo hiyo sheria Uhuru aliweka sahihi jana Monday, sisi na Bwana Muthama kotini.
Tuwaambie ya kwamba msimamo wetu, no reforms, no election.
More than 200